Nimeumia sana na hii imesababisha mpaka kifo cha mama yangu kwa ajili ya uchungu wa mimi kufanyiwa hivyo. Nimevunjiwa nyumba, mheshimiwa.
Mheshimiwa, samahani, labda nitoe
Eneo hili liko ndani eneo la Omar Kadri au nje?
Hapana, halipo ndani. Lakini tulibomolewa. Yaani waliokuja kubomoa, labda mwenyekiti.
Mwenyekiti ndio ulishtakiwa na Omar Kadri?
Hapana, mimi sijashtakiwa. Walioshtakiwa ni Wazegeleni na walitakiwa kubomolewa watu wa Zegeleni, wamekuja kubomoa Mazuku ambapo wanasema wao walikosea.
Walikosea.
Lakini wakati huo tushabomolewa, hata mimi mwenyewe mwenyekiti nikabomolewa na wanangu wakiwa humo humo, watu wamewasaidia kwa
Wakati wa mvua alikuwa unabomolewa kutoka nje hapo na mabaunsa wako hapo na mapolisi wako
na marungu.
Nani alifanya execution?
Omar Adili Ocean.
Ilikuwa hali mbaya
Mheshimiwa, inapoonekana huyo Omar Kadri alikuwa na mgogoro huko Zegereni, lakini katika kubomoa aka extend mipaka yake, yani maana yake akazidi hadi eneo ambalo yeye hahusiki.
Nguvu hii ya kesi ukutumia kumfungulia Omar Kadri kupinga yale maamuzi yake, lakini kutumia vile vile kumfungulia aliyekuuzia kwa ajili ya kumdai fidia. Wananchi wa mkoa wa Pwani, wananchi wa Mlandizi, ardhi nchi hii na sheria zake, mmempeleka mbunge bungeni ametunga. Sawa sawa. Asije siku moja waziri wa ardhi Jerry Silaa akakwambia kuanzia leo hapa ni kwako. Sheria hazitoi mamlaka hayo. Asije siku mkuu wa wilaya akakwambia kuanzia leo hapa ni kwako, hana mamlaka hayo kisheria. Asije siku mwenyekiti wa kijiji akakwambia kuanzia leo hapa ni kwako, mwenyekiti wa mtaa, hakuna mamlaka hayo kisheria. Mara nyingine sisi viongozi tunakuwa na mihemko, wakati mwingine wananchi mnatuingiza kwenye mihemko. Leo na ziara hapa kliniki, mnanisubiri njiani, mnanisimamisha, makofi yanakuwa mengi sana, sababu kiongozi wa kisiasa. Sasa kuanzia leo DC hakisha watu wanapata maeneo. Hatuna mamlaka hayo. Mamlaka ya ardhi yanao utaratibu wake wa hati, ambao sasa ndo kamishna kapewa mamlaka na sheria. Unapoona hati kama hii ya mama, maana yake pale kamishna kashatia mkono wake, maana yake ile ardhi ishakuwa ardhi ya jumla. Kijiji tena hapo akiingii. Kuna ardhi ya kijiji na cheti cha kijiji kinatoa ardhi, inatoa chini ya halmashauri kuu ya kijiji iangalie. Sasa wenzao wale kijijini tena kuangalia ndo wanauza umo umo, wanagawa umo umo. Kuangalia maana yake ni kuwa custodian kama trustee, mdhamini. Kule kwenye ardhi ya kijiji kuna shule ya mkurugenzi, kule kwenye ardhi ya kijiji kuna msikiti wa watu, kule kwenye ardhi ya kijiji kuna kanisa la watu, kuna mali za watu. Wale viongozi wa halmashauri kuu ya kijiji ni waangalizi. Sasa kuna maardhi hapa Kibaha ya narco, ya karantini, ya Kwala, ya Wizara ya Ardhi, ya halmashauri, ya watu, yako mengi, akiwemo Omar Kadri, ambao mtakutana naye Jumatatu, mtaulizana zile hati na vitu vingine. Kwa kipo kijiji kimesajiliwa ndani ya hifadhi, vikao vya serikali vinakaa vinafuta kijiji. Mimi nimezunguka, ni mwenyekiti wa kamati ya mawaziri 8, nimeenda mpaka kule karibu na Mpanda kabisa kule. Kuna kijiji kinaitwa Msinga, kwenda kuambia kijiji chenu kiko ndani ya hifadhi, lazima kifutwe. Lakini kijiji kiko pale, mnara wa simu uko pale, shule ziko pale. Kwa nini? Kwa sababu serikali sikivu, watu wakiwepo huduma zitaenda, shule itaenda, zahanati itaenda. Lakini kwenda shule, kwenda zahanati, kwenda uchaguzi sio kuhalalisha umiliki. Umiliki una taratibu zake.
Njoo na hati yako, mimi nitawapigia wale na wafahamu. Waje twende site ukaoneshe, tuone mipaka yao na tuone kama kweli wamebomoa eneo ambalo lilikuwa sio la kwako.
Mimi nashukuru mkuu wa wilaya amefanya hii kazi. Nilikuwa nafikiria hapa tutatokaje. Jumatatu tutaenda kwa mkuu wa wilaya ili aje Omar Kadri, na mimi of course nitafuatilia kwa njia zangu kupata hizo taarifa zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.